Kwenye savana iliyojaa kaskazini-magharibi mwa Uganda, watu wanatazama nje ya uzio wa chuma huku mtambo mkubwa ukiinuliwa juu ya nyasi. Barabara pana za lami zimechukua nafasi ya njia za uchafu, uwanja wa ndege wa kisasa umewekwa na hoteli na maduka ya kifahari yameibuka karibu na mbuga ya wanyama ya kitaifa ambapo mradi mkubwa wa Tilenga unaendelea. Mafuta yanachimbwa katika eneo hili lenye hali ya umaskini katika mwambao wa mashariki wa Ziwa la Albert, na sio kila mtu anayefurahishwa. Total Energies inasema Tilenga itaunda nafasi ya kazi 7,000 katika eneo la Ziwa Albert. Na baadhi ya wenyeji wamefaidika kutokana na ununuzi wa ardhi, ufadhili wa masomo na maendeleo yaliyochochewa na mradi huo.
Maoni yangu ni kwamba mradi huu unaungwa mkono kwa kiasi kikubwa na Waganda wanajivunia kuwa na maendeleo haya. Ni jambo la kusisimua kwao, ni fursa na ni kuibuka kwa sekta mpya.
Stella Afoyokan, ambaye alikuwa na shamba la mihogo katika eneo hilo, alisema alinufaika sana na mradi huo.
Nilikuwa na ekari moja ya muhogo katika ardhi hiyo iliyoharibiwa na kisha kulipwa fidia. Kwa vile nilikuwa na ekari moja, nilipewa takriban shilingi milioni 10 za Uganda. Hizo ndo nilizozipata kwenye ardhi hiyo. Kisha wakatuletea mashina ya muhogo.
Wengine wamefikishwa mahakamani kwa kupinga mradi huo wa dola bilioni 10 unaojumuisha ujenzi wa bomba la mafuta na eneo lingine la mafuta linalosimamiwa na shirika la mafuta la China la Offshore.
Watilenga walikuja na kuchukua ardhi. Baada ya kuchukua ardhi walitupa. Tulikuwa wengi zaidi ya 100 hivi. Kwa hiyo baadhi ya watu walitia saini na kuchukua pesa zao, lakini kwa ajili ya watu wengine walikataa. Baada ya kukataa, walisema kwamba watatununulia ardhi. Walipoenda kununua ardhi, walisema ardhi ni ghali, hawawezi kununua tena.
Meneja mkuu wa Total Energy nchini Uganda, Philippe Gros, alisema kila mara kutakuwa na wapinzani wachache, lakini kwa ujumla mwitikio wa fidia umekuwa mzuri.
Nadhani kila mtu tulichofanya kimefanywa kwa kiwango cha juu zaidi. Katika masharti ya fidia, fidia ya ardhi tunayotoa kwa PAP zote, uwezekano wa kulipwa pia kwa namna fulani.
Aliongeza kuwa Total Energies ilitarajia matokeo mazuri kutoka kwa uamuzi wa mahakama mjini Paris, ambao mashirika sita yasiyo ya kiserikali yamelishutumu kampuni kubwa ya mafuta kwa kupuuza wasiwasi juu ya maisha na mazingira.
They come and explain. You want to speak to Alex?